Karibu tuzungumze na Akilimali Makame. Leo ndo ile siku yenyewe imewadia. Yeye bana hajapiga kinjunga, sijui ndo msuli hamna au si tatizo ni nini? Akili vipi?
Poa, vipi?
Safi kwema.
Fresh.
Without kinjunga kwa nini?
Mi bwana kinjunga leo kweli sijavaa kwa sababu nina funguo nazo. Kwa hiyo nitawakilisha kwenye upande wa funguo. Tatizo ya kiufundi yamefanya nisivae kinjunga.
Kiufundi gani?
Ya kiufundi yamefanya nisivae.
Hamna msuli.
Nimekatazwa nyumbani.
Na nani? Mama mjengo. Kasema hakuna kuvaa kinjunga. Ila funguo
Funguo ninazo kiukweli. Sema leo niseme tu ukweli kwamba sikujipanga kwa ajili ya kuvaa kinjunga, kwa hiyo nimekuja na funguo. Wanangu waliovaa vinjunga, tukichanganyikana na sio wenye funguo, kuna funguo vinjunga. Lakini nasikitika Zei, na wewe hujavaa kinjunga, ila ulisema utavaa hicho kinjunga. Lakini hata cameraman pia hajavaa kinjunga. Mmetusikitisha, mmetuangusha. Mimi nikajua nafasi yangu ya kutokuvaa utavaa wewe au huyu, anashangaa mjavaa. Lakini yote kwa yote fresh walovaa, ya vinjunga vimekubali.
siku imeenda.
Kila mtu kapiga kinjunga, kila mtu kapiga kinjunga. Ambao hawajavaa watafanya siku nyingine, lakini kiukweli tumpongeze msemaji wa Yanga au meneja wa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans. Anafanya kazi nzuri kwa sababu ukiangalia namna ilivyopromotiwa kinjunga, ukiangalia namna ki ilivyotawala ni kwamba unaweza ukasema Jumapili hakuna mechi, ni mechi ya siku moja ya leo Jumamosi, lakini Jumapili kuna mechi, watacheza Singida, watacheza Simba. Kwa hiyo imefunika, imekuwa story mjini, kinjunga kinjunga. Kwa hiyo ni kazi kubwa aloifanya kiukweli, alichokifanya kimeenda, na tunamwombea Mungu aendelee hivi hivi na ubunifu ili atufikishe mbali zaidi. Tunaamini tunaenda mbali zaidi, tunaamini tutafika mbali zaidi Yanga. Kwa hiyo kama tutafika mbali, tunaomba hivi vitu viwepo kila siku ili mradi tuweze kusogeza timu yetu pazuri zaidi kimataifa.
Vipi kuhusiana na mchezo leo? Ndio siku imewadia, siku ile ya kwenda kufungua hatua ya makundi. Mtafungua?
Mchezo kwanza utakuwa mgumu, lakini funguo tunazo. Kitasa tunakiona. Hiki kitasa cha safari hii kisipofunguka, na kuhakikishia tunakivunja. Kisipofunguka hiki kitasa safari hii tunakivunja, kwa sababu hatuwezi kukubali miaka yote 25 tujaingia group stage. Leo hii tunaona mlango ndo huu, alafu why tushindwe kufungua na funguo tunazo? Leo jamani, iwe mvua iwe jua, yani walete mvua walete jua, kitaumana. Hata nyuki wakija uwanjani lazima tufuzu. Kama kuna mtu analala leo alale tu. Kama kuna mtu afuatilie matokeo asifuatilie, ila kesho akiamka Yanga group stage. Amini ninachokuambia, kwa sababu leo hakuna jambo lolote ambalo litaweza kutuzuia. Hakuna kitu chochote kinaweza kutuzuia kwenda group stage. Na miaka 25 ni mingi sana. Kwa tuna hamu, tuna mzuka na tuna uchu. Tunakwenda kumsonzoa huyu nani Al Merrikh, na hatajuta kutujua kama sisi ndo Yanga Afrika. Tunajua kama tunaogopa Afrika, kwa hiyo kazi wanayo.
Mnaogopa Afrika nyie? Na nani anaogopa?
Ya, kwa sababu hivi unajua mtu anayekufuatilia ujue anakuogopa. Mtu anayekuogopa anakufuatilia. Yanga imeshika nafasi ya ngapi katika timu zinazofuatiliwa Afrika? Ya kwanza.
Mtandaoni?
Oh,
Ya kwanza bana, sio ya pili.
ya kwanza bana. Ya kwanza ndo inafuatiliwa kwa mwezi uliopita huu. Huu mwezi. Yanga ndo imechukua tuzo kwamba inafuatiliwa zaidi Afrika. Kwa hiyo sisi tunaogopa, ndio maana tunafuatiliwa. Kwa nini hajafuatiliwa Al Ahly? Al Ahly naye ni mtu anayetufuatilia. Wydad ni mtu anayetufuatilia. Kwa hiyo tujipongeze kwanza, na tunajua kama tunajua tunakwenda kuuana huko group stage. Lazima tuende huko ambako watu endagi. Ya ndo hicho.
Matinga.
Tunatinga leo kwa ushindi mnono sana. Leo tunaibuka na ushindi wa magoli ngoja nisabili, ila tunatinga
Magoli mangapi?
magoli mengi, ila kwangu ngoja nisiataje, ila mengi.
Lakini mmesema mtafanya sherehe, wenzenu wanasema sherehe ni jambo la aibu sana.
Kila mtu ana nafasi yake kwenye maisha. Yeye kama kwake hawezi kufanya sherehe, sisi tunafanya. Mbona sisi tuna celebrate style za wachezaji wetu? Mbona yeye celebrate? Sio kila timu inaweza kusherehekea style ya mchezaji wake. Simba wakitaka kusherehekea style ya Onana wavae eleni wote kweli. Wakitaka kusherehekea style ya Kibu wasuke. Yaani unasherehekea style ya nani pale?
Yani Simba pale. Staili ya nani unasherehekea?
Chama.
Wamekaa kizamani sana.
Kapombe.
Kapombe ana staili gani? Au wa mwenzi kwa kunywa mtungi. Watu wote hawezi kunywa pombe bwana. Mtu haya Shomari Kapombe style. Mwendo wa vyupa tu pombe. Si watalewa mji mzima, utawachapa viboko wakija kujaribu. Watatuharibia watoto wetu kudalaleki. Ila Yanga kila mtu unaweza unasherehekea umechomekea, unasherehekea umeona vitu vinakushinda hivyo zee. Nilikwambia mwanzo. Unasherehekea umechomekea fresh. Unasherehekea kinjunga umekikunja paka hapa fresh, umepaka futa mguuni fresh. Aya, funguo nyingi fresh. Itakuja hapa bleach. Wote tutapaka bleach Pacome. Itakuja yao yao, wote tutanywa upala fresh. Au ndo maisha. Wewe Simba unasherehekea style ya nani? Na unasherekeaje? Inonga day last au tujichubue? Imeisha mimi sitaki.